Historia ya siku ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika, kwamba tarehe 11 mwezi Julai mwaka 2003 wakuu wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika walikutana katika kikao cha pili cha Baraza Kuu la Umoja wa Afrika kilichofanyika jijini Maputo, Msumbiji, na kukubaliana kuanzisha mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa. Bunge la Afrika liliidhinisha mkataba huu na nchi wanachama kwa nyakati tofauti zikasaini na kuridhia na hivyo kuanza kutumika. Nchi yetu ya Tanzania ilisaini mkataba huu Novemba 5 mwaka 2003 na kuuridhia Februari 22 mwaka 2005. Mkataba huu ulianza kutumika rasmi Agosti 5 mwaka 2006, ambapo kwa sasa umesainiwa na nchi 49 kati ya nchi 55 wanachama wa Umoja wa Afrika na umeridhiwa na nchi 48. Ilipofika mwaka 2017, wakuu wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika walikutana katika kikao cha wakuu wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika kilichofanyika jijini Addis Ababa, Ethiopia, Julai 3 hadi 4 mwaka 2017. Pamoja na mambo mengine kiliazimia kuwa Julai 11 kila mwaka iwe siku ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika. Tanzania imekuwa ikiadhimisha siku hii tangu mwaka 2018. Ndugu washiriki, mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa umeweka misingi ya kisheria ya nchi zetu kushirikiana katika mafunzo ya kiweledi kuhusu namna ya kuzuia na kupambana na rushwa. Pia mkataba huu unazitaka nchi wanachama kushirikiana katika kushughulikia kwa haraka maombi ya usuyo masuala ya kisheria ya vyombo vyenye jukumu la kuzuia, kutambua, kuchunguza na kuadhibu washtakiwa wa makosa ya rushwa na makosa mengine yanayohusiana na rushwa. Tunapoadhimisha siku hii, Tanzania tunajivunia hatua tulizochukua katika kukabili tatizo la rushwa, ikiwa ni hatua za kutekeleza mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa. Miongoni mwa hatua hizi ni kuharamisha vitendo vinavyotajwa katika ibara ya 4 ya mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa wa mwaka 2003 kuwa makosa ya rushwa kwa kuvitaja katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Sheria hii imejumuisha pia makosa ya rushwa yanayotajwa katika mkataba wa Umoja wa Mataifa dhidi ya rushwa, yani the United Nations Convention Against Corruption UNCAC wa mwaka 2003. Ndugu washiriki, pamoja na kutungwa kwa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007, Tanzania imetunga na kufanya maboresho ya sheria nyingine zinazoharamisha au kutumika pia kukabili vitendo vya rushwa nchini katika sekta na maeneo mbalimbali, na sheria hizo ni hizi zifuatazo. Ya kwanza ni sheria ya fedha ya umma sura ya 348, sheria ya kudhibiti fedha haramu ya mwaka 2006, sheria ya mashtaka ya mwaka 2007, sheria ya ukaguzi wa fedha za serikali ya mwaka 2008, sheria ya kudhibiti matumizi ya fedha wakati wa uchaguzi ya mwaka 2010, sheria ya kulinda watoa taarifa na mashahidi ya mwaka 2015, sheria ya upatikanaji wa taarifa, yani Access to Information Act ya mwaka 2016, sheria ya uhujumu uchumi na makosa ya kupangwa ya mwaka 1984 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2016 na kuanzisha Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, na sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023. Ndugu washiriki, marekebisho ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa Ya mwaka namba 11 ya mwaka 2007 yalifanyika mwaka 2024 yaliyofanyika mwaka 2024 yanataja adhabu ya makosa ya rushwa katika uchaguzi na pia imetaja makosa ya vitendo vya rushwa katika burudani, michezo na katika michezo ya kubahatisha. Aidha, kupitia sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa imepewa majukumu ya kuhakikisha kuwa rushwa inatokomezwa nchini. Ndiyo maana mwaka hadi mwaka serikali inaimarisha TAKUKURU kwa kuipatia bajeti inayowezesha utekelezaji wa majukumu yake, lakini pia kuipa kibali cha kuajiri watumishi, lakini pia kuipatia vitendea kazi ikiwemo magari na samani za ofisi. Takwimu zimesemwa. Ndugu washiriki, TAKUKURU kwa kushirikiana na wadau wengine imeendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu mapambano dhidi ya rushwa sanjari na utekelezaji wa mkakati wa taifa dhidi ya rushwa awamu ya 4 kwa makundi mbalimbali, hasa vijana, kwa kuanzia ngazi ya shule za msingi, sekondari hadi vyuo. Lengo la elimu hii ni kuhakikisha wananchi wanafahamu dhana ya rushwa, makosa ya rushwa, madhara ya rushwa, lakini muhimu zaidi nafasi na wajibu wa kila mmoja wao katika mapambano dhidi ya rushwa. Ndugu washiriki, aidha, taarifa za utafiti unaofanywa na shirika Transparency International kuhusu hali ya rushwa duniani zinaonyesha kuwa Tanzania imeendelea kufanya vizuri katika mapambano dhidi ya rushwa kila mwaka tangu mwaka 2019. Mathalan, kwa mwaka 2023 Tanzania ilishika nafasi ya 87 kati ya nchi 180 zilizofanyiwa utafiti baada ya kupata alama 40. Lakini mwaka 2024 nafasi ya 82 kati ya nchi 180 zilizofanyiwa utafiti baada ya kupata alama 41. Tujipongeze sana. Haya ni mafanikio makubwa katika taifa na yanapaswa kutupa hamasa ya kufanya vizuri zaidi, kwa kuwa mafanikio haya yanatokana na michango ya wadau mbalimbali tukiwemo tuliopo kwenye kongamano hili. Hatuna budi kwa pamoja kwa kweli kuendelea kujipongeza, na kama walivyoimba wanangu wale wa kwaya kwamba tubuni mbinu mpya za kupambana na rushwa. Lazima tuendelee na mjadala huo. Ndugu washiriki, maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika, kama nilivyogusia awali, yanachagizwa na kauli mbiu isemayo kukuza heshima ya binadamu kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Ni ukweli usiopingika kwa mapambano dhidi ya rushwa hujenga msingi wa heshima kwa binadamu kwa kuzingatia ukweli kuwa rushwa ni adui wa haki na rushwa inatweza utu. Hivyo juhudi zozote tunazofanya kuikabili rushwa nchini zinalinda na kukuza heshima ya binadamu, awe Mtanzania au awe mgeni. Na katika historia ya mapambano dhidi ya rushwa, rushwa imekuwa ikipewa majina mbalimbali. Rushwa, ukisoma vitabu takatifu, imeelezwa kwamba inapofusha macho ya watu wenye akili. Ukisoma kitabu cha Kutoka 23:8, lakini pia ukisoma Kumbukumbu ya Torati, maneno yale yale ya kwamba rushwa hupotoa maamuzi, wala usipendelee uso wa mtu, wala usitwae rushwa, kwa kuwa rushwa hupofusha macho ya wenye akili. Kwa hiyo rushwa imekuwa ikirudiwa katika maandishi mbalimbali kwamba inapofusha akili, lakini viongozi mbalimbali wameita rushwa kwa majina tofauti tofauti. Kwa hiyo leo tunapokutana hapa kama wataalamu, kwa sababu makongamano yanafanywa na watu wote, lakini hususan wataalamu ndio wanaozungumza rushwa.
Ni lazima kwenda zaidi ya pale tunapofika siku zote, kwa sababu ubaya wa rushwa hakuna asiyeujua. Imesemwa sana, imepewa majina yote mabaya, lakini bado ipo. Kwa hiyo ni vizuri kuongeza mbinu, na hasa kwa haya makubwa ambayo tunayafanya katika kujenga mifumo ya kitehama ambayo inatusaidia katika kutoa huduma, katika kukuza uwazi, transparency. Tunapojenga mifumo ili tupunguze human contact, watu kukutana kutana, lakini pia kuhakikisha kwamba huduma zetu tunazotoa za kijamii, operations zetu za serikali ziwe zina hali ambayo haimpi mtu mmoja uhuru wa kufanya maamuzi au kikundi cha watu kufanya maamuzi, na kukawa hakuna namna ya kuweza kuwa na chombo cha kuangalia au kwa Kiingereza wanasema watchdog. There must be a watchdog. Na hapa ninapenda ninukuu maneno katika kumalizia, ninukuu maneno ya mama mmoja ambaye alikuwa Nobel Prize winner mwaka 1992, alikuwa anajulikana kwa jina la Rigoberta Menchú, anatoka nchi ya Guatemala. Maneno haya alisema kwa Kiingereza, anasema, "Without strong watchdog institutions, impunity becomes the very foundation upon which systems of corruption are built." Kama hatutakuwa na hiyo, bado inazungumzia ile lack of transparency. Bila kuwa na strong watchdogs kutakuwa na impunity, na impunity ndio itakayejenga msingi wa rushwa. Lakini Kofi Annan aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa aliwahi kusema, "If corruption is a disease, transparency is essential part of its treatment." Maneno haya pia bado yanaongeza suala la transparency katika shughuli za kiserikali na utoaji wa huduma. Na ndiyo maana leo ninayo furaha kubwa kuona karibu wadau muhimu wengi wamealikwa, ingawa sikuwataja, lakini nimeambiwa kutoka kwenye taasisi yetu ya manunuzi. Tunaona hapa yuko CG, yuko mzee wa maadili, wengi wengi wengi, nimeona kuna uwakilishi mzuri. Tunapojadili haya pia tujadili katika kujenga, na lengo lile ni kujenga mfumo wa kitaasisi, mfumo wa kisheria, mfumo wa kiutendaji wa serikali, na kama alivyosema mjumbe hapa ambaye amemwakilisha mwenyekiti wa bodi kwamba bila kujenga mifumo hiyo hatuwezi kuwa tunashughulika na rushwa kwa kiwango ilichofikia. Kwa hiyo mimi rai yangu kubwa ninalowatakia ni kuja na mbinu mpya ambazo hazijazoeleka, ambazo zitatutoa hapa tulipo na kushughulika na rushwa kwa kiasi ambacho tutapunguza zaidi na kuhakikisha kwamba mwisho wa siku kinachopimwa nacho sisi ni namna ambavyo tunahudumia umma.